Kama unajiuliza au unataka kufahamu ni kwa namna gani unaweza kuongeza thamani yako ili uweze kuuza zaidi na kulipwa zaidi, kuna njia mbili ambazo zinafaa. Njia ya kwanza, fanya kazi ama biashara ambayo inatatua matatizo ya watu. Njia ya pili ni kufanya kazi au biashara ambayo inatoa majibu kwa maswali ambayo watu wanayauliza. Kwenye kutatua matatizo ya watu wengine, unaweza ukajihisi vibaya kwamba unaishi kwa kutegemea matatizo ya watu wengine, lakini haiko hivyo. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kukaa upande mmoja na wale wenye matatizo, wasome na waelewe. Wakati wenyewe wanashindwa kupata solution ya tatizo walionalo, wewe utawekeza nguvu kwenye kulielewa tatizo na kulipatia solution. Ukishaipata, utawauzia wale ambao wako tayari kulipia. Hautakuwa adui yao kwa sababu utakuwa unawaondolea kitu wasichokipenda, na kwa sababu hiyo watakuwa tayari kulipia. Watalipia muda, ujuzi, maarifa na mifumo yote uliyoweka kupata solution. Mfikirie daktari. Hakuna mwanadamu yeyote anayependa magonjwa, akiwepo daktari mwenyewe. Lakini tofauti ya daktari na wagonjwa ni kwamba daktari ana ujuzi na maarifa ya kutibu ugonjwa, na wagonjwa hicho ndo kitu pekee hawana, na hilo ndo eneo ambalo hawa wawili wanakutana. Daktari amewekeza kwenye muda wake kusoma ili aweze kutibu magonjwa, na mwenye hospitali amewekeza kwenye miundombinu. Lakini wewe kwa sababu umewekeza kwenye maeneo mengine, siku ukiumwa utaenda kwa hawa na utawalipa, na wenyewe wakikuhitaji kwenye eneo lako watakulipa tu. Hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza thamani na kuweza kulipwa zaidi kwa kutatua tatizo la mtu mwingine. Nilisema njia ya pili ya kuongeza thamani, kuuza zaidi na kuweza kulipwa zaidi ni kujibu maswali ambayo watu wanayauliza. Mfano mzuri ni kitu ambacho nakifanya sasa hivi, kutengeneza na kuuza maudhui. Muda huu ninatoa elimu na maarifa bure, lakini mtu akihitaji ushauri zaidi, akihitaji kuhudhuria semina yangu, akihitaji kusoma vitabu na article ambazo nimeandika, itabidi alipie, kwa sababu nimewekeza muda na nguvu yangu kutafuta majibu ya maswali ambayo watu wengi wanayauliza, na huo ndio muda ambao mimi sifanyi mambo mengine. Kwa hiyo nitalipwa kwa kutoa majibu ya maswali ya watu, na mimi nitalipia kwa mambo mengine ambayo siyajui au siwezi kuyafanya. Jambo la muhimu kuzingatia ni kwamba tatizo unalotatua liwe ni kwa ajili ya watu wengi. Wakiwa ni wachache, hautaweza kulipwa sana au kuuza sana. Vile vile inabidi uwekeze kwenye kutafuta majibu ambayo yanaulizwa na watu wengi. Kama ni maswali ya watu wachache, mbaya zaidi wakawa hawawezi kulipia, utashindwa kulipwa kwa kiwango unachotaka. Mfano mzuri ni kitu ambacho kinafanywa na wabunifu wengi wa application za simu na kompyuta. Ukienda Play Store na App Store, utakuta application nyingi ambazo hakuna mtu anazidownload wala hakuna mtu anazitumia. Haijalishi ubora na ubunifu uliowekwa kwenye kuzitengeneza hizo application, kama haziwezi kutatua tatizo la watu walio wengi wala haziwezi kujibu maswali ya watu walio wengi, hazitauzika wala hazitamnufaisha aliyezitengeneza. Vivyo hivyo, bidhaa yako kama haihitajiki na watu wengi, kama haiwatatulii tatizo lao, haitauzika kwa sababu hainunuliki. Na kama umesomea taaluma ambayo waajiri hawahitaji, hautaweza kuajiriwa. Vile vile ujuzi wako na maarifa yako yasipoweza kutatua matatizo ya watu walio wengi au kujibu maswali ya watu walio wengi, havitaweza kukunufaisha. Kwa hiyo ni kitu gani unatakiwa kufanya sasa? Angalia kazi unayoifanya, angalia bidhaa unayouza, angalia huduma unayouza. Jiulize unatatua tatizo gani ama unajibu swali gani? Kisha jiulize ni wangapi wanahitaji solution yako na ni wangapi wanahitaji majibu unayowapatia. Hakikisha kuna tatizo unalolitatua au una majibu ya watu walio wengi. Watafute wanaohitaji na wenye uwezo wa kulipia. Utaongeza thamani yako na utaongeza kipato.